Enu ese eselonge Fizi Baraka oye! Fizi Baraka na likolo.
Na likolo.
Leo tuna furaha ya kumpokea ministre, na sio ministre kawaida, ni ministre ambayo yeye ndio anaangalia usalama wa province yetu kindani, hapana kule nje ya nchi.
Ningependa kuwaambia kama niko le plus jeune ministre wa gouvernement provincial.
Wasogee mbele.
Banapita chini ya kamera.
Kwa nini mnatia kimbangu? Twende hata kule, twende haraka, twende haraka. Piga mikono. Merci, veuillez vous asseoir. Veuillez vous asseoir. Hatutakawia, tutaita meya wa Baraka atapana moyo yake. Karibu mama, moyo yake, kisha pale atamuita Excellence Monsieur le Ministre wetu wa Intérieur, mtoto hapa kwetu, ili aweze kusema neno kidogo fupi, na kisha tunaendelesha. Mtaturumia, hatutaweza kuprésenter watu wote, saa inakuwa kidogo sana, wengine tutawapokea pale kwenye Excellence atakuwa kwa mazungumzo mengine. Karibu mama.
Kongo oye! Kongo oye! Furaha iko!
Iko
Furaha iko!
iko
Wakongomani wote na wageni wetu ambao tuko nao wote hapa, tunasema jambo kwenu nyewe wote.
jambo sana.
Leo tuna furaha ya kumpokea ministre, na sio ministre kawaida, ni ministre ambayo yeye ndio anaangalia usalama wa province yetu kindani, hapana kule nje ya nchi, lakini ndani ya province yetu, na pia ni yeye anaangalia namna gani uongozi wa kutume huko. Kwa hiyo ni ministre ambaye tunahitaji sana, na hasa kila mtu anamhitaji ila aongee naye. Tunashukuru kutufikia kwa leo na tunasema karibu kwake. Kisha karibu kwake tunasema karibu kwa wote ambao wamemshindikiza ili afike hapa muvile ya Baraka. Tunakaribisha wakuu viongozi wote wa serikali, kila mtu na tabaka yake. Tunakaribisha maparti politique, tunakaribisha raia wote, kila mtu kwa kazi ambayo anatumika. Hata kuwa mzazi wa watoto ni kazi ingine kutumika. Kongo oye! Kongo oye! Kwa sababu muda ni mfupi, tutamuita ili niwaonyeshe yeye, kwa sababu watu ni wengi, nafaa ajulikane. Tuna
Wakati Excellence iko napanda, UDPS viva!
karibu.
UDPS viva! UDPS viva! Viva Etienne Tshisekedi, héros national, père de la démocratie au Congo, Félix Tshisekedi, chef de l'État, béton,
Wangekuwa karibu, tunaimba dakika 2.
Ndio, ndio.
Ni vile
Pika ngoma kabisa. Cheze soba leo na mimi ndacheza.
Aikongo mwana lobanda wakoka e. Aikongo mwana lobanda wakoka e. Mwakole mwakole. Mwakole lange. Benu mwakole. Kwa hiyo tunamwachia ni yeye ataongea. Mwakole mwakole. Kaka mwakole. Kaka mwakole. Kama viende viende utuku maila. Vile ya Baraka oye! Ingawa muda unakuwa usiku, lakini mumsikilize kwa makini, na ninaamini ya kwamba mtasikiliza yote ambayo atakayosema. Asante mheshimiwa, na tunakurudishia. Raia inataka kukusikiliza. Asante.
Benu ese ese longe Fizi Baraka oye! Fizi Baraka na Likolo.
Na likolo.
Nina furahi sana na nitasema mkiswahili juu watu wote wasikie. Baraka ni vile na muko plusieurs communautés na ni lazima wote wasikie mzuri. Neno la kwanza ni neno la shukrani. Nina washukuru nyinyi wote ambao mmekaa depuis jana, muku mnachunga tufike. Nifike kwetu Fizi, nifike kwetu Baraka. Kama gisi meya wa jiji AI amesema, mimi ni mtoto wa Fizi, niko originaire wa hapa kwetu Fizi Baraka, kwetu ni pale Lweba, na territoire ya Fizi yote ilifurahi, ilishukuru kuona kwa mara ya kwanza Fizi inapata ba ministre batatu gouvernement provincial.
Piga mikono. Piga tongwa pige beton.
Selon historique ya territoire yetu na ba gouverneur bote ambao bashapita, hii ni mara ya kwanza province, disons territoire ya Fizi inapata 3 ministres. Na mi ambao munaona hapa njo son excellence Albert Labani Msambya, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières.
Piga mikono. Beton.
Ningependa kuwaambia kama niko le plus jeune ministre wa gouvernement provincial. Bajene oye!
Oye.
Jeunesse ya Baraka oye!
Oye.
Na nilisema kama nitatumika sana na bajene juu ya kugarantir sécurité mu Sud Kivu.
Na kwa hiyo saa nilikuja Fizi, gouverneur wetu wa Sud Kivu Théo Ngwabidje Kasi akasema kama nikifika hapa niwasalimie nyinyi wote.
Piga mikono.
Na gouverneur anasema kama watu walimsema sema eti afiki Fizi, afiki Fizi. Mara hii anasema avant le 15 juillet atakuya Fizi na atafanya hako presque une semaine.
Karibu sana, karibu sana.
Najua saa tulikuwa Bukavu, saa ilipokea ba chef de secteur bote, aliwaambia kama atafika Fizi na mambo ya Fizi, maproblèmes za Fizi zitakuwa traitées hapa hapa kwetu Fizi. Hiyo ni neno ya shukrani, na mwiyo shukrani ninapenda pia kushukuru watoto wetu wa hapa Fizi ambao walituma kwa sasa tuko hapa. Nashukuru kwanza parti yetu ya UDPS ambao sasa iko madarakani na iko ta ya ministère ya intérieur ku gouvernement provincial ilipewa parti yetu ya UDPS, na vijana wetu wa shujaa wakapiganisha yote, wakafanya plaidoyer Kinshasa na wapi, ili ministère ikuye Fizi.
Beton. Beton.
Na napenda kuwaambia kama mtoto wenu Jean-Jacques Elakano amefanya hiyo kazi,
Asante sana. Piga mikono.
amefanya kazi kubwa pamoja na wengine ili tupate ministère intérieur hapa kwetu Fizi. Tupige Jean-Jacques mikono.
Piga mikono.
Neno la pili ambalo ningependa, la tatu ningependa kuwaambia, président wetu halali usiku mchana iko atumika sana kwa ajili ya kugarantir sécurité mu pays. Na hapo njo kwenye ningependa kubambia kwa makini, munifate mzuri pale. Pays yetu pour le moment iko sous une grande menace sécuritaire. Tuko agressé par le Rwanda en complicité avec bale ba M23 ni batu yabo wanavamia nchi yetu nani province ya Nord Kivu, na tunashukuru sana FARDC na polisi ambao hawalali. Tunashukuru pia wazalendo,
Piga mikono. Wazalendo, les réservistes. Réservistes. Courage, félicitations.
tunashukuru sana wazalendo ambao walikubali appel ya chef de l'État juu ya kugarantir sécurité na kuprotéger.
Piga mikono.
Na kwa hiyo neno ningependa kuwaambia kama chef de l'État pour le moment attention yake kubwa ni sécurité, na anasema kama mambo ishuke ipande, atamaîtriser sécurité ya pays mzima. Na mulisikia sikia marumeurs ya mingi mingi kama wa M23 waisha ingia mu Sud Kivu, Sud Kivu. Napenda kuwaambia comme ministre wa intérieur kama hiyo habari ni ya bongo. Sud Kivu hakuna M23 ambayo iliingia. Maservice ya sécurité yetu FARDC, PNC, ANR, DGM na ingine maservice ya renseignement inafanya kazi za juu ba contenir situation. Situation iko sous contrôle, mais il faut tujue kama tukue vigilant juu adui anapenda aingie pia mu Sud Kivu. Njia zote ambayo iko apenda aingie amo zinajulikana na déjà FARDC iko ina contrôler macoins zote. Kwa hiyo tupige kwanza FARDC mikono,
Piga mikono. Askari wa Kongo.
na ndio maana ningependa kuwaomba mujue kama sécurité ya nchi Haiko affaire ya mtu mmoja. Niko napenda tuévite ile ambayo banaita approche verticale sécuritaire. L'approche verticale ni ile ambayo unachunga vyote kusomea. Eti sécurité ni ya chef de l'État, sécurité ni ya gouverneur de province, sécurité ni ya ministre intérieur. Il faut mujue kama sécurité ni affaire ya tout le monde. Il faut tuna appliquer ce qu'on appelle l'approche horizontale sécuritaire. Ni approche ambayo inalomba kila mtu ajisentir concerné par la sécurité. Na ndio maana nitatumika na bajeunes. Bajeunes batakuwa formés, batakuwa sensibilisés juu ya hiyo approche horizontale sécuritaire. Yani batajirassurer kama en connivence avec bale ba cadre de base, yani ba nyumba kumi ambao tutawatia fasi yote mukila partie ya 10 maisons utakuwa nyumba kumi, watakuwa na maregistre, batakuwa na macahiers, disons na mabic, na si les moyens vont le permettre, batakuwa même na Motorola pour que mugeni yeyote, visiteur yeyote, ukitoka fasi kwenda fasi ingine, lazima kwanza ukuwe enregistré kwa nyumba kumi. Mugeni yeyote ukitoka nje, ukikwea mu pays, mbele ya kulala fasi, uko kwanza enregistré kwa nyumba kumi. Hiyo ni stratégie ambayo ilikamatika na ilikuwa adoptée par le Conseil des ministres na tutaitia en application. Na bajeunes batakuwa formés juu ya kurassurer kama sécurité ya kubase iko maintenue fasi yote ile. Bajeunes batakuwa bana surveiller mouvement ya bato yenye ko suspect. Hiyo ni neno ingine ambayo tunasema kwa ajili ya sécurité, kila mtu ajisentir kama iko concerné par la sécurité. Na njo maana nina interpeller batu yote ya Fizi na batu yote ya Baraka na wengine bote ambao wako hapa, mtaambia wengine, nous devons éviter ma conflit à l'interne. Kama pays iko sous menace sécuritaire, sisi à l'interne hatupashi kuwa na maconflit. Là, je fais allusion ku ma conflit communautaire. Donc ma conflit entre les communautés, il faut tuziache kwanza. Là, je fais allusion aussi ku ma conflit de pouvoir coutumier. Juu hiyo maconflit iko inatudistraire pale, asiyekuwa vigilant kuangalia adui anatokea wapi, tunabakilia mafujo za macommunauté. Nous devons éviter ma conflit à l'interne. Tutie attention yote yetu sisi wote fasi moya juu tukimbize adui ambaye anatuingilia. Na njo maana je pense que maire de la ville iko hapa, administrateur territorial yuko hapa, ba chef de secteur bako hapa, ba chef de groupement bako hapa, nyinyi wote muko hapa. Il faut mujue kama désormais madossier zote za maconflit de pouvoir coutumier ziko géré par la commission consultative de règlement des conflits coutumiers. Aziko tena maconflit za kwenda kusumbua ba ministre Bukavu, kwenda kusumbua gouverneur Bukavu. Ni madossier zenye kuko macommission ambazo ziliundwa ziko na hizo macommission ziko prévu par un arrêté du ministre national. C'est que wakati huko na conflit ya pouvoir coutumier, ile commission iko constituée na ba chef coutumier ba ile entité. Par exemple, secteur ya Mutambala, je pense que kita tulituma hapa récemment, il y a iko déjà na constitué ma commission. Il y a déjà des commissions pour chaque secteur. Lorsqu'il y a un problème, il y a conflit de pouvoir coutumier, Ile commission ile inayala bashefu coutumier ba ile entité benye bo peke banapasha jiimpliquer juu banajua historique, banajua problème yenye iko pale, banayua ya kwa bilikuwa depuis enzi mababu wao. Kwanza wenyewe wanajiimpliquer kupata solution kwa ile problème ya conflit coutumier. Njo instance ya kwanza ukimbili yako ni wao wanatumika, et puis wanapata sentence, wanatransmettre kubwa kubwa. Donc désormais ma conflit zote za mapouvoir coutumier haiko za kwenda sumbua ba ministre Bukavu hivi, mameza yetu shayala na madossier hivi, alors que munapasha kuzibeba kuba kuhiyo commission consultative de règlement des conflits de pouvoir coutumier. Tunasikiza pale?
Ndio.
Na tungependelea batu bote bakamate conscience. Tukikalia hiyo maconflit ya mapouvoir coutumier, tunaikalia maconflit intercommunauté, tutakuwa distrait na tutaachia adui mulango aingie. Ndio maana tukue unis, tutie attention yetu yote, sie bote ku sécurité, tuprotéger pays yetu juu ikuwe sawa. Hiyo ni jambo ingine nilipenda kubambia. Napenda pia kubambia neno ingine na interpeller batu bote toujours kuiyo cohésion, kuiyo amani. Il n'est pas prévu tugabulane sisi, hasa sisi Wabembe huko tuko un peuple commun, tuko watu wa moya, tusikuwa divisés na bitu vya masecteur. C'est vrai, secteur ziko pale, lakini bakitia mubembe fasi fulani, il faut kumpigia mikono, il faut kumaccompagner. Akuwe wa secteur ya Lulenge, akuwe wa secteur ya Tanganyika, ya Mutambala, ya Nganja, kama ni ndugu yako il faut kumaccompagner. Bitu ya masecteur tubitie pembeni. Ninapenda pia kubambia kama territoire yetu ya Fizi c'est un territoire très riche. Hiyo mie inaniekere. C'est un territoire très riche, nous avons tout. Tuko na maminerais, tuko na marivière, tuko na ma étendue de terre za mingi ambazo zina produire chakula. Tuko na lac yetu Tanganyika iko hapo, tuko na kila kitu. Na secteur yetu pia, disons notre territoire pia iko na batu mingi ba diaspora bako nje, lakini territoire ya Fizi vile ya Baraka haviendelei. Tunashindwa kujua ni kwa ajili ya nini, eske tulilogwa au nini? Na ndio maana sisi wajeunes tunasimama sasa. Kama wazee walishindwa, il faut sasa tupatie bajeunes nguvu, bajeunes bote basimame, batumike kazi, tuone kama tunasaidia Fizi yetu kuendelea. Na ndio maana bazee betu ba hapa wakati balitupatia wazifa ya kuwa ministre intérieur, nashukuru sana ba chef de secteur bote, ba chef de groupement bote, babembe bote diaspora na bengine bote macommunauté Mbondo bote balifurahi sana, mbembe wote hakuna mwenye kufurahi. Na hii ndio tunapenda, ndio maana tunapenda tujiunge mkono na tufanye rajeunissement ya classe politique yetu ya Fizi. Tutie pour le moment ba jeunes mbele, tuone kama batakuwa relever défi ambayo iko kwetu Fizi. Hiyo ni neno nyingine ningesema pale kwa sisi wote. Na ingine ningependa sisi wote tuaccompagner président wetu de la République ambaye halali, ambaye hapumziki, akai bila kusonger kwa ajili ya pays yetu. Ndio ningeomba sisi wote tumpigie Fatshi Béton mikono.
05 05 béton.
Na ninajua kama angali anasonge huku kwetu, problème tu ni hii Amepita mu maturbulence politique ya mingi, amegérer pays wakati mgumu, wakati alikuwa na masecousses za kisiasa, wakati ya macoronavirus, wakati ya maguerre ya M23. Yani l'État yote akiconsacrer kwa ajili ya kudévelopper pays, anaiconsacrer kupiganisha COVID, anaiconsacrer kufukuza wale waadui wa nchi watu wa FCC, aliconsacrer kupiganisha hao wa M23, na ndio maana taa yote yake ilipotea muhivyo. Ndio maana tumpatie tena, tuangalie kama tukianza wakati ya macampagnes, tumpatie président ingine chance aendelee na kazi. Najua kama atafanya kazi mzuri.
05, piga mikono, piga mikono.
Tumpigie tena Fatshi Béton mikono.
05 Aigle, béton, béton.
Kwa hiyo kwa kumalizia, ninashukuru sana, ninashukuru autorités wote, nashukuru maire de la ville ambaye kwa fa intérim, ninashukuru administrateur wa territoire ya Fizi, ninashukuru ba chef de secteur bote, ninashukuru ba bakubwa ta serikali, ANR, DGM, parquet territoire, nashukuru inspecteur Mutiki iko kati yetu. Mwe bote nasema merci sana, na ningebalomba kitu kimoja, ndugu zangu, tuko tunatumika wakati autorité sa vile gouverneur anakamata décision ya kususpendre une autorité administrative pour raison d'enquête, munapasha accompagner décision ya gouverneur, kwa sababu vision yake ni kutumika kwa maendeleo ya population. Na sisi règne yetu, ukuwe nani, ukifanya désordre utakuwa suspendu. Na ndio maana tukifanya maenquêtes tunakuta kama hauna kosa fulani, tunakurudisha fasi yako.
Pata bic rouge.
Lakini kama ukiona kama ulifanya kosa, ukuwe nani ukuwe nani, utapata sanction administrative. Juu pour le moment ni kazi ni rigueur. Pour le moment gouverneur haiko anacheza. Yeyote mwenye anafanya kosa kidogo ni sanction. Ndio maana tutumike sie bote mumkondo wa chef de l'État, tutumike mumkondo wa chef de l'État, tuaccompagner gouverneur wetu Théo Ngwabidje Kasi ambaye anakuwa na souci kubwa kwa ajili yetu, na tuaccompagner pia ba autorités ambao tuko nao sur place juu ya développement ya mwingine yetu. Ni hiyo mambo machache ambayo nilipenda kuambia na kuambia kama nilikuya hapa Baraka Fizi, nilikuya mission officielle, nakuya mission officielle, nakuya kwa ajili ya kutumika na batu ba ACR, batu ya CNR na ingine ma service juu ya kuévaluer situation sécuritaire mu camp de réfugiés ya pale Lusenda na ya pale Mulongwe, na kutumika pia ku niveau ya hapa kuangalia situation sécuritaire iko hai de manière générale na kupeleka rapport kwa autorité pour disposition, na ile ambayo ina rentre mu compétence yangu mi peke, dès que j'arrive à Bukavu, je prends des décisions qui s'imposent. Donc njo ile ambayo ningesema, ninashukuru sana, tuko hapa pendant 4 jours. Kesho nitashinda pale Lweba kusalimia wandugu wa Lweba. Merci sana, asante kwa wote.